Mario Balotelli aliulizwa ni muda gani ambao yeye huwa anajiangalia kwenye kioo, akasema hana kawaida hiyo kwa sababu akijiangalia kwenye kioo haoni kitu chochote, cause Mario Balotelli ni mmoja tu. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Kubwa zaidi tunaenda kuiangalia klabu ya Simba Sports Club. Licha ya kufunga magoli matatu, lakini bado watu wanaamini kwamba ipo shida kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna wachezaji wengi katika eneo hilo na tumeona pia hata wale ambao walitokea sabu walivyoingia wameweza kufunga magoli. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi, tunataka kujua kwake yeye naye anaamini kwamba bado kuna shida katika eneo la ushambuliaji na ni shida hipi hiyo? Twende sambamba kujua kile ambacho tunataka tukujuze kwa wakati huu, lakini kwa wakati wote tutakuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Sasa twende kujua kile ambacho tunataka tukujuze kwa wakati huu. Brother, kwema?
Nashukuru Mungu silalamiki. Naam.
Jambo la kheri.
Kabisa.
Simba wanaendelea kucheza mechi zao na tunaona wanapata ushindi, lakini bado watu wanaamini kuna shida katika eneo la ushambuliaji. Kwanza tunataka tujue mtazamo wako. Ni kweli kwenye eneo la ushambuliaji la Simba kuna changamoto kwa mechi ambazo wamezicheza mpaka hivi sasa?
Naam, kuna mambo mawili, kuna changamoto alafu kuna matatizo.
Yes.
Hivi ni vitu viwili tofauti sana ambavyo vinapaswa kujulikana, vinaanzaje na vinakuaje na vinafanyikaje. Ukisema changamoto unazungumza kama mkwamo hivi au ile sema hindrance, yani ile hali ya kitu kukatizwa au kutokuhakikisha kinafanikiwa kwenye utaratibu ambao umezoeleka.
Umezoeleka.
Au hakipo vile ambavyo pengine wengi wametamani kiwe, lakini hakikuwa hivyo kabla au kilikuwa kizuri kabla, baadaye kimepata hii changamoto, lakini bado kinaonekana kina njia ya kuweza kutatulika. Kwa changamoto daima huwaga zina uwezekano wa kutatulika, lakini matatizo huwaga ni mwisho wa changamoto. Yaani changamoto zikishakomaa zinatengeneza hali ya kutokuwa na njia mbadala ya kuweza kutatuka.
Yes.
Hiyo ndo tunasema kwamba hii sasa ni tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo ukiangalia Simba hawana tatizo, ila wana changamoto.
Changamoto.
Na changamoto yao uzuri si kwamba ilikuwa kuna jambo lilishatokea alafu ndo kaingia kwenye changamoto. Changamoto yao ni kwamba hawawezi kulazimisha muda kuimarisha kitu kinaitwa chemistry kwenye timu, isipokuwa wanapaswa kuusubiri muda huku wakiwa wanafanyia kazi mapungufu yanaonekana ili wapate timu ambayo ina chemistry. Wengi wanaoizungumza Simba actually hata mimi ninapoiangalia naiona bado ina challenge kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kwenda kwenye safu ya ushambuliaji juu. Anakoanzia namba 8, namba 9 na pembeni, huioni kama timu imeshapata ile chemistry kwa kiasi ambacho wanaweza wakawasiliana kwenye non-verbal communication ili timu iweze kupata ile fluidity, ile hali ya mtiririko ambao unaweza kutengeneza uhatari wa mashambulizi. Kila mchezaji unamuona anacheza kwa uwezo wake binafsi. Na hilo nafikiri ndio ambalo linaonekana kwa Simba, ndio maana unaona watu wanasema hawafurahi. Kwa nini Simba wameanza mchezo wa kwanza tumeshinda magoli matatu? Ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji walionao. Lakini kwa nini Simba waonekana hawafurahishi hata magoli yanapopatikana? Ni kwa sababu timu haina fluidity, haina ule mtiririko. Utaona timu inacheza vizuri kuanzia kwenye safu ya ulinzi mpaka kwenye kiungo mkabaji eneo la namba 6. Lakini ukianza eneo analocheza Debora Fernandes Mavambo kuja kwenye eneo la juu namba 7, namba 9, namba 10, namba 11, utaona kila mmoja anacheza kwenye positioning playing, kwenye nafasi, lakini huoni ile mutual intelligibility, ile hali ya mawasiliano ambayo ni ya kuzoeana, uwezo wa kutafsiri lugha ya mwenzio hata kama hajasema, bado inaonekana kuna challenge. Na ndio maana tunaona kuna vitu tabia hasi zinaibuka katikati yake. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua unamuona anabakia na mpira muda mwingi sehemu ya kutoa mpira haraka ili wenzio waweze kushambulia. Hayo madhaifu madogo madogo yanaonekana kwa sababu ya timu kukosa hiyo na kutokuwepo kwa imariko la non-verbal communication. Kwa hiyo hawafurahii sana kwa sababu hiyo tu ya kukosa chemistry, kitu ambacho ni changamoto, sio tatizo. Ingekuwa ni tatizo, ingekuwa ni kwamba hata hao wachezaji ulionao hawana uwezo wa kukupatia ambacho unafanyaje unakihitaji. Kama wachezaji hawana fluidity, kwa maana ule mtiririko, hawana bado chemistry na wanafunga magoli matatu, Tafsiri yake hiyo ni timu ambayo inaweza kuwa hatari muda wote, lakini inapitia tu hali ya kutokuwa na mawasiliano. Ikipatikana basi hiyo changamoto itakuwa imeondoka. Naam.
Jana mchezo wa Real Madrid ulivyomalizika, Carlo Ancelotti aliulizwa akasema, Madrid mmesajili Kylian Mbappe, mmesajili Endrick, ni wachezaji wa karibu ya juu sana, lakini mmetoa sare. Tulitegemea moja kwa moja uwepo wa Mbappe, Vinicius, mtafunga magoli mengi sana. Carlo Ancelotti akatoa karatasi na peni akaambia, nimenoti swali lako, utaniuliza katikati ya msimu. Ukiangalia Simba Sports Club wanahitaji muda au bado kuna aina ya mchezaji ambaye anakosekana mpaka kuifanya safu ya ushambuliaji kuwa bora?
Nitakujibu kwenye msingi wa msimu uliopita. Azam FC walicheza msimu uliopita, walikuwa na mshambuliaji kwa asili kwamba huyu namba 9 anacheza pale juu, hawakuwa naye.
Kwa asili mshambuliaji hakuwa. Yes.
Aliyeongoza kufunga magoli alikuwa ni nani?
Faisal Salum
Faisal anacheza kwenye nafasi gani?
namba 10.
Namba 10.
Yes.
Mfungaji bora namba 2 wa ligi kuu ni nani?
Faisal.
Kwa nini nimekuuliza hilo ili ujibu swali lako? Mara nyingine unaweza ukasingizia nafasi kwamba mchezaji fulani hayupo kwa sababu ya tactical implementation, kwa sababu ya utekelezaji wa majukumu ya kimbinu. Lakini team chemistry ndio inatengeneza team flowing. Yaani ule muunganiko wa timu ndio unatengeneza mtiririko wa timu kiuchezaji. Na mtiririko wa timu ukishapatikana, mtu yeyote anaweza akafunga wakati wote kwenye eneo lolote lile. Alifunga wakati wa Simba Day Deborah Fernandez Mavambo.
Yes.
Angalia Simba walipocheza na Young Africans, Yanga ambavyo walipigana na Simba na Simba wakapigana na Yanga, Yanga wakashinda kwa tabu ushindi wa goli 1-0.
Yes.
Kwani hao walikuwa wameshatengeneza chemistry?
Bado.
Alipokuwa anafunga Deborah Mavambo kwenye Simba Day alikuwa ametengeneza chemistry?
Bado.
Michezo ya kirafiki Simba walioshinda huko walikuwa wametengeneza chemistry?
Bado.
Kwa hiyo si swala tu la kwamba lazima apatikane namba 9 basi ndio watu wafunge magoli, hapana. Tunatafuta ni hali ya timu kucheza, kuvunja hali ya kuwa na wachezaji, kutengeneza hali ya kuwa na timu. Ukishaita hii ni timu, maana yake fluidity, chemistry lazima ifanyaje? Vipatikane, ambavyo ndio vinaenda kutekeleza mpango wa kimbinu wa mchezo kwa kadiri ya mpinzani anayofanyaje, anavyokuja.
Ipatikane.
Kwa hiyo ukichukua picture ya Simba, wanachokosa ni hiyo tu swala la chemistry. Na isivyo bahati ni kwamba chemistry haitengenezwi kwa sababu wewe unaifikiria. Chemistry inatengenezwa kwa sababu mnacheza na muda unatolewa kwa ajili ya nyinyi kucheza na kuzoeana. Yes, Simba wanahitaji namba 9 na wameshamsajili Ateba. Nafikiri anakwenda kuziba hiyo, kufanya hilo jukumu. Umeanza kwa kumbukumbu rejea ya Carlo Ancelotti alipoulizwa kuhusiana na usajili kama wa Kylian Mbappe.
Yes.
Nafikiri ni kizazi cha sasa hivi ndio kinamuona kama Kylian Mbappe ni top top striker au top top mshambuliaji au ni kama top top performer. Sasa hivi moja kati ya wachezaji ambao unasema unawataja Ulaya basi au duniani, mchezaji mkubwa unamtaja Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Yes.
Mimi ukiniuliza kwa mtazamo wangu nitakwambia Kylian Mbappe ni mchezaji wa kawaida ambaye ni mkubwa kwa wakati ambao wachezaji wakubwa hawapo. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kwa sababu hakuna mwingine ambaye amethibitisha ukubwa katika kizazi hiki tofauti na vizazi vya nyuma ambaye tunaweza tukamweka kumpima na Kylian Mbappe.
Mbappe.
Ndio maana anaonekana kama yeye ndio top top mshambuliaji duniani. Hivi ukimchukua Kylian Mbappe sasa hivi ukamweka usema nataka kumlinganisha na Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa kwenye fomu yake wakati wa umri wa Mbappe na Ronaldo. Chukua umri wa Lionel Messi na Mbappe.
Mbappe.
Ukachukua ukasema Messi huyu hapa kwenye prime yake kwenye umri wa Mbappe na Ronaldo huyu hapa kwenye prime yake kwenye umri wa Mbappe. Utamhesabu leo Mbappe?
Hapana.
Mchukue Ronaldinho Gaucho kwenye prime yake umri wa Mbappe, utamhesabu leo Mbappe?
Hapana, afiki.
Nenda kamchukue tu hata Kaka yule Brazil, mchukue mweke hapa, Zinedine Zidane mweke hapa. Nenda kamchukue Edgar Davids mweke hapa. Nenda kamchukue watu kama miaka ya nyuma kina Davor Suker mweke hapa. Nimetaja kwanza kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji hapa. Nenda kamchukue hata Austin Okocha tu, JJ Okocha Nigeria yule, mweke hapo.
JJ kocha.
Unaweza ukamchukua Kylian Mbappe ukasema huyu sasa hivi naweza kuwashindanisha na watu.
Hapana.
Why? Ni kwa sababu madaraja ya wale watu ilikuwa ni makubwa sana, na tofauti ya mchezaji mkubwa hivyo kwenye level of imagination. Yaani Mbappe unamwona anacheza na kujimwaya mwaya hivi kwa sababu katika generation yake hawajapatikana wale magwiji ambao waliokupita miaka ya nyuma ambao wanamzidi ubora. Kwa hiyo anaonekana ni bora katika wengi ambao wanaonekana si bora.
Yes.
So kama una pick unasema afadhali nichukue huyu kwa sababu huyu inaonekana kuwa bora. Ni sawa na wewe uwe na mtoto darasani kwao yeye ni wa kwanza lakini ana max 50, alafu kuna mtoto wa jirani yako ana max 90 na ni wa 10. Umenielewa eh? Yaani wewe utaonekana ni wa kweli wa kwanza darasani lakini una max 60. Ila wangekuletea wakajumuisha na yule wa 10 ambaye ana max 80, wewe usingekuwa wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Pengine ungeenda kwenye nafasi ya 12, 15 kwenda juu.
Yes.
So Mbappe, kwa jibu la Ancelotti ni kwamba utaiona Madrid kama timu, ndio maana anahitaji muda, kwamba muulize yule simu katikati ya nini ya msimu, anakuambia anataka kumaanisha kwamba ufanisi ambao hauonekani sasa hivi utatengenezwa na muda, kwa kadiri muda utakavyoona unafanyaje unakwenda.
Ya msimu. Naenda.
So hata kwa Simba wana wachezaji ambao wamesajiliwa na vipaji vikubwa na wana uwezo mkubwa, lakini mimi ukiniambia nitakwambia mtu ambaye anaweza kuhukumu ubora wa Simba atakuwa ni muda. Kwangu nampongeza Fadlu kwa sababu hata kama ana muda mfupi, hajamaliza hata miezi miwili, yani Fadlu alifikisha hata siku 40 pengine na 5 kwenye ndani ya Simba, wakati kupata chemistry peke yake kwa mwalimu unahitaji kuwa na siku 90 ndio utengeneze chemistry ya timu. Na timu ya mataji huwa inahesabika angalau ni timu ambayo imekaa misimu miwili mfululizo kwenye kikosi cha kuwa pamoja. Na ndio maana ukiangalia Yanga, angalia ile Yanga ya kina Yannick Bangala, angalia Yanga hii, kwa nini viongozi wa Yanga wamewa retain wachezaji kama kina Aziz Ki na Pacome Zouzoua? Kwa sababu wanajua kwamba ili uwe bingwa utengeneze mataji unahitaji watu ambao wanawasiliana kwa usahihi sana, wanaotengeneza spirit ya ushindani na ambao hawana makando kando kwenye kuwasiliana.
Yeah.
Simba sasa hivi kila mmoja anajifunza mpira wa mwenzie. Joshua Mutale anatoka Zambia, Jean Charles Ahoua anatoka Ivory Coast, sijui mwingine anatoka Ghana, sijui wapi wapi, mwingine anatoka Ivory Coast, mwingine anatoka ana asili ya Congo. Kwa hiyo Nigeria kina Austin Okejepha, ukichukua na Mkongo mwingine ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma alikuwa mwenyeji pale, unajikuta unatafuta tamaduni tofauti kuzifanya kuwa tamaduni hii moja ndani ya falsafa ya Simba.
Nigeria.
Kwa hiyo binafsi nafikiri wana hiyo changamoto, lakini muda upo na wanaweza wakatatua, wala wasione kama kutakuwa kuna shida. Labda sasa challenge itakuwa kipindi hiki ambacho wana changamoto, wanaweza ku retain na ku maintain consistency ya kushinda, kwa sababu hiyo ndio itakayowasaidia ku accumulate, kukusanya alama ambazo wakija kupata chemistry wakawa timu nzuri, itaendelea kuwafanya waendelee kushinda, wakijumlisha na hizi ambazo wamezipata wakiwa bado si timu bora, ili ziwafanye kwamba waendelee kuwa kwenye top. Vinginevyo kama wataweza kupoteana hapa chini, inaweza kudemoralize hali yao kwenye uchezaji, lakini vile vile wanaweza kujikuta wanaangusha alama muhimu ambazo zingewasaidia kuweza kwenda kuchallenge ubingwa kwenye safari ya ligi kuu na michuano mingine.
Kwa hiyo tunaweza tukasema suluhisho la hili ni muda, maana kuna watu washasema kama safu ya ushambuliaji na shida hawezi kaingia akafunga, mwalimu abadilishe mfumo.
Nafikiri ni washabiki wale ambao wanaangalia mpira kwenye taaluma ya ukocha na jicho la uchambuzi hawawezi kuzungumza hivyo.
Yes.
Leo wenyewe huyu anayezungumza hivyo ukimpa hiyo timu sasa hivi hapa kwa siku 10 mwambia au sio hata siku, mwambie tu leo kuna mechi inayofuata hapa ni twende uwanja wa mazoezi, ukamwambia train hao wachezaji alafu nipangie kikosi, atavuruga kikosi chote na kile alichokuwa anakifikiria hakitokuwa hivyo. Shida ya washabiki huwa wanaangalia mpira wakati timu ina mpira, wakiwa haina mpira huwa hawaangalii. Lakini pia huwa wanaangalia matokeo ya matatizo ya changamoto na wala hawaangalii vyanzo vya changamoto au matatizo. Kwa ukiangalia chanzo utagundua chanzo ambacho Simba kinacholeta changamoto sasa hivi sio kwa sababu kuna watu wabovu, ila kwa sababu muda ndio unawafanya wao wawe hivyo. Kwa hiyo wala sioni kama kuna haja ya kujadili washabiki, kwa sababu washabiki huwa wanapatia mahali popote ambapo wachezaji na viongozi na makocha huwa wanakosea.
Brother, shukrani sana.
Karibu.
Ni brother Geoffrey Mwamnyanyi tukipita kwenye kile ambacho masuala yamekuwa mengi sana kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba Sports Club. Jibu ni muda, tusubiri muda tuone nini ambacho kitatokea, lakini kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Mabati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mabati, lakini pia wana ofa mbalimbali. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, ili nawe miongoni mwa wale ambao wanatumia Mabati Quality. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Official Nur. Bye bye.